Wewe wa kuinuliwa Jehova.
Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amesema kuwa hakuna mwanasiasa atakayeruhusiwa kutatua mizozo kupitia maandamano iwapo mchakato wa maridhiano baina ya muungano wa Kenya Kwanza na Azimio la Umoja utasambaratika.
Wewe ndiwe kimbilio langu.
Akizungumza katika kanisa la Abundant New Life mjini Nyeri, Kindiki amesema kuwa maandamano yaliyofanywa na wanamuungano wa Azimio la Umoja mwezi uliopita yalikuwa mashambulizi dhidi ya mamlaka ya nchi na hayatarudiwa tena.
Wakati umefika wa kukomesha na kusimamisha wahalifu wote wakiwemo wanasiasa ambao wanajificha nyuma ya siasa kuharibu usalama wa nchi. Haitawezekana tena katika taifa la Kenya. Mwanasiasa yeyote, haijalishi ako na nguvu kiasi gani, hawe upande wa upinzani au upande wa serikali, hatutakubali mtu yeyote ya siasa tena kuharibu mali, kuumiza wananchi, kuleta vifo, akijizingizia yeye ati ni siasa anafanya.
Haya yanajiri baada ya kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga kusema kuwa hana haja ya kugawana serikali na Rais William Ruto na iwapo mazungumzo hayatafaulu, maandamano yataanza tena.
The government has decided that it will not allow again the destruction of the property of the people of Kenya. It will not allow citizens, whatever their grievances, to stone policemen who are on duty, to burn police vehicles, and to attack government facilities.
Waziri huyo aliwashauri wanasiasa kuwasilisha malalamishi yao kotini na kukubali matokeo ya uchaguzi. Kindiki pia alionya kuwa serikali itazidi kukabiliana na wale watakaohatarisha maisha ya Wakenya na kuharibu mali yao, akisema kuwa matendo hayo yanapunguza kasi ya maendeleo nchini. Mazungumzo baina ya pande mbili yataanza rasmi hapo kesho baada ya wawakilishi wa pande zote mbili kukubaliana kuwa kikosi cha kiufundi kilichobuniwa kitatangaza utaratibu utakaofuatwa kwenye mazungumzo hayo. Hii itakuwa ni mara ya pili kwa miungano hiyo miwili kufanya mazungumzo baada ya awamu ya kwanza kusambaratika mwezi wa Mei bila maridhiano yoyote. Muriel Adhiambo, runinga ya K24, Nairobi.